Huu, na lengo kubwa la kufanya mkutano ule ilikuwa ni kupata baadhi ya wagombea ikiwemo mwanachama ambaye atawakilisha chama katika kugombania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tulikuwa na mchakato wa kumpata mwakilishi wetu katika chama ambaye atawakilisha chama katika urais wa Zanzibar. Lakini sambamba na hilo pia tulikuwa na mkakati wa kujaza nafasi iliyokuwa wazi kwa muda mrefu ya makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Tanzania bara. Sasa hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo au ni agenda ambazo zilikwenda kujadiliwa katika mkutano mkuu. Kwa bahati nzuri au mbaya tulifanya mkutano kwa ufanisi kidogo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo sisi kama chama kwa upande wa Zanzibar yalitutia mashaka sana. Na miongoni mwa mambo hayo ambayo leo hii ningependa kuyazungumzia ni kwamba kulijitokeza wingu kubwa sana ambalo lilibika ule mkutano. Ya kwanza ni kwamba ilitokea kulikuwa na mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kawaida anatakiwa ingia katika mchakato wa kumpeleka katika mkutano mkuu, na mchakato ni kumpeleka katika halmashauri kuu ya chama taifa, lakini kikao cha kamati kuu ya chama ili hatimaye afikishwe katika mkutano mkuu wa chama. Kwa bahati mbaya, kitu ambacho tumekishuhudia katika mkutano ule ni kwamba mgombea ambaye amewasilishwa hajapita katika ngazi yoyote ile ya chama. Sasa ni jambo ambalo lilituletea matata mashaka makubwa sana, na kwa kweli lilitufadhaisha vya kutosha sana. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna utata mwingine mkubwa ambao mpaka leo unaendelea kutuumiza au kuumiza vichwa vyetu sisi kama chama upande wa Zanzibar, ni kwamba kama chama tulikaa na kukubaliana kuwa na mgombea urais wa Zanzibar ambaye tulimwasilisha, alijadiliwa katika vikao mbalimbali vya chama hapa Zanzibar na hatimaye kupelekwa katika mkutano mkuu wa chama kwa ajili ya kuthibitishwa ama kupigiwa kura ya maoni kwa mujibu wa katiba ya chama inavyosema. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba ilionyesha wazi kulikuwa kuna njama za makusudi za kufanya mgombea yule ashindwe kwa makusudi kabisa. Sisi tuliona hizo njama, na kwa bahati mbaya sana kulikuwa kuna ushawishi mkubwa sana nyuma ya pazia ambayo ilionekana wazi wenzetu kwa upande wa Tanzania bara waliweka mkakati wa kufanya kwamba kupiga kura ya ndio na hapana, kitu ambacho si kawaida katika chama, kwa sababu tunafahamu kwamba ni kweli katiba inasema kwamba chama kitapeleka wagombea wawili katika mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni. Lakini chama haikusema kwamba ikitokezea amepelekwa mgombea mmoja manake mgombea huyu atakuwa amefeli au atapiga kura ndio hapana. Manake kupelekwa mgombea mmoja manake apigiwe kura ya kuthibitishwa, yani athibitishwe na mkutano mkuu kwa sababu mgombea ni mmoja. Lakini kwa bahati mbaya na masikitiko makubwa sana ikalazimishwa kupigwa kura ya ndio na hapana, na matokeo yake kwa ushawishi uliofanywa na wakati mwingine nathubutu kusema kwamba kulikuwa kuna dhana kubwa sana ya rushwa imesababisha haya mambo yaingie katika mlolongo mkubwa sana. Sasa sisi kama chama baada ya kutokea yale, kama chama kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu sisi ndio ambao tulikuwa na mgombea na mgombea huyo akafanywa figisu hizo akatoka, tuliamua kuja kukaa kama kamati ndogo Zanzibar. Tulikaa kwa ajili ya kujadiliana na kufanya tathmini nzima ya mkutano mkuu ulivyokuwa. Na katika majadiliano yetu ambayo leo hii tulikuwa tunakumbushana ni kwamba tulitoka na maazimio. Maazimio yetu ambayo yalikuwa ni maazimio mawili. Moja ilikuwa ni kutokutambua mchakato mzima wa kumpata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sisi kama chama kwa upande wa Zanzibar tulisema kwamba si halali kwa sababu hakupita katika vikao stahiki ya kamati kuu na halmashauri kuu ya chama. Maanake mgombea huyo kwa mujibu wa taratibu na sheria na katiba ya chama si halali. Kwa hiyo sisi kama chama kwa upande wa Zanzibar tunasema mchakato huo ni batili, na kwa vyovyote vile manake lazima kuna mchakato mwingine wa kumpata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo moja. Lakini jambo la pili ambalo pia ningependa kulizungumzia ni suala la mgombea urais wa Zanzibar ambalo nimeshatoa maelezo yake huko nyuma. Ni kwamba yale yote yaliyotokezea, na kwa sababu kulikuwa kuna mgombea mmoja tu peke yake ambaye ndiye aliyepelekwa na kamati kuu ndogo ya Zanzibar kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni ama kuthibitishwa na mkutano mkuu, njama ambazo zimefanywa sisi hatukubaliana nazo, na tumeweka azimio la kwamba sisi kama chama kwa upande wa Zanzibar mgombea wetu anabakia kuwa ni mmoja na ni huyo huyo ambaye tumemwasilisha katika chama ambaye ni Mheshimiwa Said Soud Said. Hilo tulikubaliana na tuweka maazimio hayo.
Sasa baada ya harakati hizo zote ni kwamba mgombea mwenyewe binafsi kama mgombea ambaye ana haki katika chama kwa mujibu wa sheria za chama, yeye mwenyewe hakuridhika pia na hilo jambo, mbali na sisi kama kamati. Kwa hiyo aliamua kufuatilia hili swala, na kwa sababu mgogoro wenyewe ulikuwa unamhusisha mwenyekiti wa chama, na kwa sababu mpaka sasa niseme wazi kwamba chama hakina mfumo mzuri wa kushughulikia matatizo ya kinidhamu, yeye mwenyewe aliona kwamba mahali pazuri pa kulipeleka ili swala lishughulikiwe ni kwa msajili wa vyama vya siasa Tanzania, ambaye swala hilo limekwenda karibia miezi mitatu iliyopita, na sisi kama chama tunaendelea kuwa na subira kwa upande wa Zanzibar ili kuhakikisha kwamba huyo mgombea wetu ambaye amekwenda kule kwa ajili ya kutafuta haki, haki inapatikana. Na vile vile kama chama tumekubaliana lolote ambalo litakuwa limetokezea baada ya maamuzi ya msajili, mgombea mwenyewe ataamua kwamba kama ana haki ya kwenda ngazi ya mbele zaidi, kama itakuwa maelekezo yaliokuja ni hasi kwake, kama atakwenda mbele zaidi ama vinginevyo. Lakini kama chama tutakaa kutafakari, kama tukiona kwamba yaliyoamuliwa inafaa na kwamba kutolewa kwake ni sawasawa, basi tutakaa kujadiliana namna ya kumpata mgombea mwingine ambaye atawakilisha chama chetu kwa upande wa Zanzibar kugombania urais wa Zanzibar. Kwa hiyo ni mchakato ambao tumesema tutaufanya. Lakini kitu ambacho na pointi muhimu ambayo nataka niseme ni kwamba inaonekana wazi kumekuwa na njama za makusudi kuhakikisha kwamba Zanzibar inatengwa katika haya majadiliano au kukivunja hichi chama. Na niseme wazi, na mimi nataka niwe muwazi sana, na kwamba mambo haya inaonekana yanatengenezwa na katibu mkuu wa chama mwenyewe. Kwa sababu kama kiongozi mkuu wa chama ndiyo anathubutu kufanya mambo haya ama kuto kutafuta solution ya mambo haya, maana yake ni kwamba tayari anachochea mgogoro. Na bahati mbaya zaidi, kitu ambacho nimekigundua ama tumekigundua ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana kuchochea baina ya viongozi wa Zanzibar ambao sio kitu kizuri. Tumeona kwamba kuna njama za makusudi kufanya ugombanishi baina ya viongozi wa chama kwa upande wa Zanzibar, ili sasa kuleta ile dhana ya divide and rule, kitu ambacho sio kizuri. Sasa mimi kama makamu mwenyekiti wa Zanzibar nilijaribu kutoa ushauri, na si ushauri kwa katibu mkuu peke yake, lakini kwa ushauri kwa katibu mkuu pamoja na mwenyekiti, kwamba iko haja kubwa sana ya kukaa kukijenga chama. Hatuwezi kwenda katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 tukiwa mapande tofauti. Lazima tuungane ili kuhakikisha kwamba tunakwenda tukiwa wamoja. Na ushauri ambao nimetoa kwa katibu mkuu, kwa sababu alinipigia simu hivi karibuni akaniambia kwamba kuna mchakato wa madiwani, uwakilishi na ubunge unataka kuanza, na kuna mchakato wa kumpata mgombea mwingine wa urais wa Zanzibar, akijua kwamba kuna shauri liko kwa mrajisi. Mimi kama mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar nilimshauri kwamba ili kushughulikia tatizo hili, swala la mgombea urais wa Zanzibar basi kwanza tuliweke upande, tusubiri maamuzi ya msajili atasema nini. Lakini kwenye upande wa swala la wagombea ubunge, udiwani na uwakilishi, ushauri wangu kwake nilimwambia basi wasiliana na mwenyekiti wa chama kwa ajili ya kujadiliana namna ya kukaa vikao ili tuweze kutengeneza mchakato wa kuwapata hao wagombea. Jambo la kusikitisha na la kushangaza ambalo ndio jambo ambalo kwa kweli kama chama kwa upande wa Zanzibar natufadhaisha ni kwamba katibu mkuu wa chama akaamua kuleta fomu za kugombania nafasi ya urais na wale wajumbe wa baraza la wawakilishi na wabunge na wawakilishi Zanzibar kinyemela, bila kutoa taarifa kwa viongozi wa juu wa chama kama mwenyekiti wa chama taifa au makamu mwenyekiti kwa Zanzibar, au hata kufanya vikao ambavyo kufanya maamuzi ya kumpa idhini yeye ya kufanya masuala yale. Hili jambo limetufadhaisha sana na kusikitisha, na ni mambo ambayo tunahisi kwamba yanakwenda kuharibu chama. Na sisi tunafikiria kwamba pamoja na kwamba haya yanafanywa na katibu mkuu wa chama ambaye ndiye katiba ndiye mtendaji mkuu wa chama, lakini upo wasiwasi kwamba wako watu nje ya chama ambao wanashiriki katika kufanya mambo haya. Na hii si ajabu kwa sababu huko nyuma kuna mambo mengi ambayo yametokezea. Hivi karibuni kulikuwa kuna mgogoro wa chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Mbatia, lakini huko nyuma kuna migogoro tofauti imetokezea ambayo inapelekwa ndani ya chama kwa ajili ya kukivuruga chama, kuipotezea mwelekeo, lakini lengo labda ni kukiua kile chama au kukipeleka katika mtazamo mwingine kwa wananchi, ionekane kwamba hichi chama hakina mantiki. Sasa ninachotaka kusema leo mbele yenu waandishi wa habari ni kwamba lazima katibu mkuu ajitafakari, ajiangalie upya kwamba chama kinaendeshwa kwa mujibu wa vikao vya chama. Mambo yote ambayo yanafanywa katika chama yafanywe kwa mujibu wa vikao vya chama. Sio kwamba katibu mkuu anaweza akalala tu siku moja akaamka asubuhi akaona kwamba tufanye jambo fulani. Chama hakiendeshwi hivyo. Na kama kinaendeshwa hivyo, basi kuna umuhimu gani ya kuwa kuna makamu mwenyekiti Zanzibar?
Kuna mwenyekiti mkoa fulani, kuna katibu mkoa fulani, hakuna umuhimu. Hii tu kwamba kuna chama lakini kuna mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, sio vyeo. Maanake vyeo ni mamlaka ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa hiyo kupitia maongezi yangu haya ya leo, nataka nifikishe ujumbe kwa viongozi wetu wakuu wa chama, hasa katibu mkuu wa chama, kujirekebisha. Na kwa kweli nataka nitoe tamko hili wazi kwamba asipojirekebisha katika mambo haya ambayo yanaendelea, ni kwamba chama si kama chama tutashawishi kuchukuliwa kwa hatua mbalimbali, kuchukuliwa kwa hatua kali, hasa kutokana na uvunjifu.
Mimi nachukua nafasi hii ya kuunga mkono maneno ya makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar kwamba ni kweli kabisa kwamba kuna mgogoro katika chama cha AFP. Kuna mgogoro mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine mgogoro huu hauwezi kupata suluhisho isipokuwa kwa msajili wa vyama, kwa sababu yeye ndiye mlezi wa vyama vya siasa. Lakini linalosikitisha ni kwamba kama kuna watendaji wake baadhi yao, sitaki kuwataja, ndiyo sosi ya mivurugano ya vyama vya siasa upande wa Tanzania. Kwa leo sitowataja, lakini kuna siku nitawataja hadharani ili taifa lijue kwamba migogoro ya vyama vya siasa inasababishwa na mtu mmoja katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, akiwa yeye msajili wa vyama vya siasa ndio mwenye dhamana ya vyama vya siasa, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu anajitokeza kuvuruga mfumo mzima wa vyama vya siasa. Na hii haikuanza leo, hii imeanza tokea wakati wa mgogoro wa Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Lipumba. Mgogoro huu umekuja kwa James Mbatia ambaye alikaa nje kwa muda wa zaidi ya miaka 3, na sasa mgogoro huu unapandikizwa kwenye chama cha AFP, si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa tu ni kwa sababu kuna mtu fulani analazimisha chama kielekee kule anakotaka yeye. Sasa mimi niliposajili chama hichi sikutafuta washauri nje ya taasisi ya msajili, nilitafuta ofisi ya msajili kunifuatilia kila mkoa ambao nilikwenda kutafuta wadhamini. Sasa leo kama kuna watu wamejitokeza katika ofisi ya msajili, ndio wanaochagua marais wa nchi hii, wagombea urais wa nchi hii, mimi nasema siku moja nitawataja hadharani, kwa vile kama msajili wa vyama vya siasa wewe ndiye mlezi, ningeomba hili uliangalie, kwa sababu ni jambo la kusikitisha. Tokea tarehe 30 tumeanza kulalamika kwako mpaka leo tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna jibu. Hakuna jibu ambalo limeweza kuleta ufanisi katika chama cha AFP. Mlalamikaji ameshinda, wameshindwa, tukatafuta namna nyingine. Lakini kama ikiwa ni utaratibu tu wa kumwachia mtu huyo ambaye ana uzoefu wa kuvuruga vyama, mimi nasema kwamba hatuwezi kama Wazanzibari kuburutwa namna hiyo. Wazanzibari tuna haki, hii ni nchi yetu na huu ni uamuzi wetu. Hatuendi kwenye mkutano mkuu kwa kuomba ridhaa, isipokuwa tunakwenda mkutano mkuu kujuilishwa tu wajumbe wa mkutano mkuu kwamba huyu ndiyo mgombea wa Zanzibar, na hiyo ndiyo inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina umri mkubwa sasa, karibu miaka 40, na wanafanya hivyo hivyo, wanachukua mgombea wao wanampeleka mkutano mkuu, wanamtangaza, wanawajulisha wajumbe. Sasa leo chama chetu kimetengenezewa mikenezi ya miundombinu ya kwamba lazima mgombea ende akapigiwe kura ya ndio na hapana, lazima mgombea wawe wawili, ikiwa maanake ni mmoja haiwezekani. Sasa unataka kutufanya na sisi tususie uchaguzi? Maana hii ofisi ya msajili na mtu huyo ndio anakuwa director wa mambo haya. Mnataka kufanya na sisi tususie uchaguzi? Au mnataka Zanzibar isiweke mgombea? Maana huyu wa AFP wa muungano tushasema sana, Kwamba huyu kaletwa mkobani. Hakuna kikao kilichokaa. Mimi kama ndio mwenyekiti sikuliona hilo, sikupata kuona makamo wangu akishiriki kikao hicho, wala bara kulikuwa hakuja kuwa na makamo wakati huo. Sasa huyu katokea wapi? Huyu ni mtu ambaye ni unfit, hawezi kuwa mgombea. Ikiwa manake mna ulazima wa kuwa huyo awe mgombea, mimi nazungumza wazi wazi, serikali isikie, watendaji wote wa juu wasikie kwamba AFP upande wa Jamhuri ya Muungano haina mgombea. AFP upande wa Zanzibar mgombea amepata baraka za kikao kamati maalum, kamati ndogo maalum ya Zanzibar ndio iliyotoa mandate ya kumpeleka mjumbe huyo kwenye mkutano mkuu. Sasa tunashangaa haya mambo yanayoandaliwa kwa misingi ya kuzuia mgombea wa AFP asijitokeze. Tunasema hivi, msajili wa vyama vya siasa, tekeleza wajibu wako. Wewe ndiye uliyepewa mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nchi hii haina msajili mwingine baada wewe Francis Mutungi na Mohamed Ahmed wa Zanzibar, ndio tunaojua ndio wenye dhamana ya vyama vya siasa. Sasa kama wewe dhamana yako umemkabidhi mtu, halafu mtu huyo anatuburuta, anatupeleka anapotaka yeye na kuanzisha migogoro inavyokuja, maana yake ni kwamba mheshimiwa msajili, na wewe utakuwa umeshindwa. Na kwa maana hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafute mtu mwingine. Na haya nazungumza kwa sababu ni haki yangu. Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uhuru wa kutoa maoni.